Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana, moja kati ya kitu ambacho kilishtua mitandao ya kijamii ni baada ya Zuchu bwana kuwa ametangaza kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wameachana na ni makubaliano ya amani kabisa kutoka pande zote mbili, yani upande wa Diamond Platnumz na upande wa Zuchu. Wamekaa chini wakakubaliana, wakaona ni heri waahirishe hayo mahusiano yao na wafanye kazi. Unaona bwana. Sasa Zuchu akawa ameandika barua kupitia akaunti yake Instagram kwa kumtakia amani, heri na baraka tele Diamond Platnumz katika maisha yake, na Zuchu akasema sasa hivi anaomba support kutoka kwa mashabiki zake kwa sababu main focus yake sasa hivi ni muziki wake na muziki wake pamoja na kuponya majeraha ambayo yapo ndani ya moyo wake. Unaona bwana, kutokana na kuumizwa kimapenzi na nini na vitu kama hivyo. Sasa hapa watu wengi by the way wakaweza kuzungumza, tukaona Baba Levo akasema yeye anamlaumu Juma Lokole kwa sababu kutokana na maneno yake, wivu, umbea wake ndio umefanya mpaka Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Lakini pia tukaona Romy Jons alisema kwamba alikuwa hafahamu kama Diamond Platnumz na Zuchu wana mahusiano ya kimapenzi. Ndo ameona tu jana kwamba Zuchu anasema wameachana na Diamond. So akawa anauliza kwamba nyie kumbe mlikuwa ni wapenzi, mapenzi yapi tena jamani? So watu wakaanza kusema kwamba Zuchu mara zote ndo aga anasema ana mahusiano na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hajawahi kuzungumzaga hilo. So watu wengi by the way waliweza kuzungumza. Sasa binafsi nikataka kujua kwamba Mama Dangote yeye amesema nini kuhusiana na hiyo issue ya Zuchu kuandika hiyo barua ya wazi kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz mahusiano yao, mapenzi yao yamekufa rasmi. Nikapita hapa kwa page ya Mama Dangote, lakini unajua nini ambacho nimekikuta? Kwa Mama Dangote hapa bwana, kuanzia siku ya jana toka Zuchu andike hiyo barua, Mama Dangote hajaandika chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram wala kuposti chochote kile kwenye akaunti yake ya Instagram. Unajua kama mama na alikuwa anajua kwamba Zuchu yupo na mahusiano na mwanae, akiona labda Zuchu ameandika kitu kama kile, kama mama lazima awe concerned, au sio? Kwamba bwana imekuwaje na nini, labda kumposti Zuchu na kusema bwana usiondoke mkwe, tunakupenda bado, Diamond Platnumz muombe msamaha mwenzako, wacha tabia mbaya, kama umemkosea muombane msamaha na nini. Lakini mama kuonesha amepiga flat, yani mama amenyamaza kimya, hajataka kuongea lolote, it means kwamba huenda hata mama alikuwa hamtaki Zuchu. Ndo kila ambacho Mange Kimambi aliwahi kuzungumza kwamba Mama Dangote, Juma Lokole, Esma Platnumz pamoja na Mashalove, kuna vitu ambavyo viko chini ya kapeti kuhusu wao na Zuchu. Naona bwana kwamba hawampendi, hawamuelewi, hasa Mama Dangote, Juma Lokole na Esma hawamuelewi kabisa mwanadada Zuchu. So ndo kitu ambacho pia kimetokea hapa. Mama mzazi wa Diamond Platnumz anaona mahusiano ya mwanae ambayo yamedumu kwa takriban miaka 3, kama ambavyo Zuchu aliweza kuandika kwenye ile barua yake ya wazi kwamba amekuwa na Diamond Platnumz kwa miaka 3 mfululizo, wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini wameshindwa kuendelea. So mama hajawa hata concerned, yani hata hajataka kutia neno kwamba bwana nini kimetokea, Zuchu siondoke, vipi na vipi. Mama amenyamaza kimya, anaendelea na maisha yake. So hii inaonyesha kwamba hata mama ameridhia. Mama hana shida kabisa Zuchu kuondoka, arudi, aondoke tena, arudi, yani hiyo yeye haimuhusu kabisa, yuko busy na maisha yake. Waachane, wapendane, watajua wenyewe. Hatari kweli kweli. Watu wanasema Mama Dangote anataka mwanamke mwingine tofauti na Zuchu kabisa.
Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Mama Dangote ana sifa za mwanamke ambaye anamhitaji ambazo sifa hizo Zuchu hana. So ndio hivyo, takupitisha tu mimi kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini. Kwani walivyo date walituambia kwa sababu kwamba healing na mutual decision from both parties. Huyu akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. By the way, huyu hapa ameshangaa kwamba kusema healing na mutual part, mutual decision from both part. Manake anasema sasa unaponyaje majeraha wakati ni makubaliano kutoka pande zote mbili? Sasa hayo majeraha yanatoka wapi tena? So nadhani huyu ndo anachokimaanisha kwamba healing na mutual decision from both parties, hiyo inaingiliana vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba haya sio mageni mjini, kiki za kishamba sana hizo, kwa sababu kwamba healing gani tena, na amesema ni mutual decision. Huyu akaja akasema maandishi haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Yakasema pia kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana, wameachana kwa amani. Maneno haya sio mageni jijini, labda kama wewe ni mgeni jijini. Barua hii sio ngeni, labda kwa wageni na walio single jijini, kwa sababu kwamba hata kama mumeachana, ila kupasha kiporo ni lazima. Huyu akaja akasema pia kwamba sisi atuachie tu ile nyimbo aliiweka kwenye posti mapenzi yao watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba nyie nao hawa kiki zenu za kishamba sana tushazichoka sasa, kwani hamwezi kubadili namna ya kupata kiki kila siku ni kuzuga mmeachana tu. Yakasema pia kwamba maneno haya sio mageni hapa jijini, tumechoka jamani. Kwa sababu kwamba maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji maandishi haya tushazoea. So watu unaweza kuona hapo watu wengi wanasema acheni nyie kutuzuga, haya maandishi sio mageni jijini.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.